Hey, hali ya Mr. Tarik inaonekana sio mbaya. Sasa hivi anaendelea vizuri. Kuna changamoto ndogo tu ilitokea, presha yake inaonekana ilikuwa imepanda.
Na okay. Sasa ni kitu gani kikubwa ambacho kinasababisha presha kupanda?
Well, kwa kawaida unajua binadamu tunakuwa tuna hali tofauti tofauti, sawa. Kwa hiyo mwili wa binadamu mara nyingi unahitaji system ambayo inakuwa imenyooka siku zote.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama mtu atabadilisha mtindo wake ambao wa maisha siku zote, kwa mfano kama mtu ataacha kuwa anafanya mazoezi, atakuwa anakula sana vyakula bila kuzingatia diet, lakini pia kitu kingine kama ni mtu ambaye anatumia vilevi vikali, hiyo pia inaweza kusababisha matatizo kama haya, shinikizo la damu kutokea. Kwa hiyo labda nikuulize kitu. Kwa nyumbani Mr. Tarik utaratibu wake upoje au nini kilitokea mpaka ikawa hivyo?
Kwa kweli utaratibu wa nyumbani kwenye vyakula it's normal, tunakula tu vyakula vya kawaida. Kama pombe baba anakunywa kawaida. Sasa sijajua labda akiwaga mazingira tofauti na nyumbani anakunywa sana. Na mara mwisho nimeongea naye mimi alikuwa yuko okay, napigiwa simu yuko barabarani, babako yuko hospitali. Kwa sikujua kilimkuta nini muda huo.
Sawa. Kwa sababu sasa hivi ushaona kitu kama hichi kimetokea, kwa hiyo jaribu kufuatilia mwenendo wake. Usimchunguze kwa sababu ni mzazi wako, lakini jaribu kuangalia kwa ukaribu. Usiwe spy kwa kiasi kwamba ni ujue ni mtoto kwake, lakini angalia mwenendo wake vizuri, umeona?
Yani kweli.
Yes. Mimi nadhani chukua hii, sawa. Alafu kama kutakuwa kuna tatizo lolote basi naomba nifahamishe, okay?
Sawa, hamna shida dokta.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Romi, yes, ndo natoka kwa daktari hapa. Nisubiri hapo hapo nje nakuja. Okay. Asante dokta.
Sawa, karibu.
Aya, asante.
Haya.